Wallahi leo ukialikwa kwenye maharusi leo, mtu atakwambia ghada, wa hadha mujarrab, akwambia ghada. Wewe muangalie yule mtu umheshimu kuwa huyu hakuwezi kuwa na mambo ya munkar katika harusi yake. Ukifika pale shekhe, mwanza kula kimya, mwanza kula hivi, mwasikia huo mziki watiwa. Sasa vipi huyu, kwani haishimu hao watu walioalika hapa? Yabidi basi lile tonge la kwanza lishashuka, uenuke ende zako, mwatie mwenyewe sini yake. Na ndio usema mara nyingi watu hulaumu. Kama mimi kwa mfano, qarar ambao mmeichukua mwisho, siendi harusini, usije kunialika harusi yako, siji, kwa sababu nitaona munkar, sitoweza kubadilisha. Usiniambie nije. Wengine katika harusi labda pengine mtu kuna mahurafi katika familia, mara tusikia haya simameni ya habib, nini hii, nini nini, mwatutoa misikitini jamaa, mwatuudhi na bid'a, huudhia huu mwafanyia watu jamani. Ama wataka tusimame tuanze kuwatandika pale mbele za watu kwa nyinyi makhurafi nyinyi, alafu mtasema hatuna adabu eh? Mtasema hivyo mwisho. Na wengine waekwa, ukianza kula tu wapigiwa nyimbo pale, usimame utoke, siku moja nasimama natoka, yule mvipi yule? Ni hivyo. Si wewe mwenyewe hujajiheshimu wewe. Wewe huoni watu na heshima zao wankaa hapa bwana, piga mziki bwana, kwani sisi walevi twala biriani ama tunwa bia hapa? Tartibuni jamani, wallahi ya akhi, mpaka msema siendi. Ukinipigia vipi, nina darasa sana. Sasa wewe waweza sina huo muda, basi kwisha. Na ndio ukweli wa mambo ulivyo. Waweza kumwona mtu wallahi alazim, wengine ikhwani tuko na wao pengine na hivi, ona huyu haiwezekani pale kwa sijaona mimi mtu mmoja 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 nini jamaa. Hasa na hiyo inaofanywa hiyo ankodishwa waimbaji, na umwangalie huyo mtu yuwaweza hayo mambo, kumbe ankopa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya munkar. Sasa hapa ndio israfi yetu. Muombe sana Allah hii dua, isiwe utakuwa huna uwezo ukajibandika mambo ambayo huna uwezo nayo. Wallahi najua mimi watu nawajua kwa majina yao, kutoka waoe mpaka watoto wao wamekuwa wakubwa, mpaka mmoja mimi namjua mtoto wake amemwozesha bado yadaiwa deni la harusi. Wallahi alazim, naqul lakum billah, Hadhramaut mimi najua mtu yuko hivyo, sahibi yangu sana. Kwa nini? Kwa sababu harusi gharama kule, kachukua deni huko, kachukua deni huko, kachukua deni huko, kachukua deni huko, mpaka mtoto wake yule alioa siku hiyo ameoa na bado adaiwa deni la nini? Harusi ya mtoto wake huyo mamake alivyomuoa. Haya fanyika mengi tena sana. Sasa huku nkupita mipaka, wapita mipaka katika ufakiri. Na kuna utajiri pia sasa na una yake pia.